Kila ifikapo tarehe 3 mwezi Disemba kila mwaka, dunia huadhimisha siku ya watu wenye ulemavu. Siku hii ilianzishwa kwa lengo la kuongeza uelewa juu ya mambo yanayohusu watu wenye ulemavu pamoja na kutoa elimu juu ya haki zao pamoja na hali njema. Lakini pia siku hii hutazamiwa kuongeza uelewa kwa watu wenye ulemavu katika masuala mbalimbali kama vile uraia, siasa, uchumi na utamaduni. Kila mwaka siku hii huja na malengo tofauti tofauti. Adili Ali Bakari ni kijana mwenye ulemavu wa mgongo wazi ambaye pia ni mtetezi wa haki kwa watu wenye ulemavu. Ni mkazi wa Michenzani Unguja visiwani Zanzibar. Anasema licha ya kuwa na ulemavu huo haimzuii yeye kufanya vitu mbalimbali anavyovipenda zaidi.
Mimi nimezaliwa na tatizo hili la mimi naita neema ya mgongo wazi. Toka mdogo nilifanyiwa matibabu mbalimbali, nikabahatika kuona kutembea, lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake na mimi na mipango yangu. Mipango yake ni bora zaidi. Kwa hiyo nikabahatika pia kutotembea na mpaka sasa hivi natimiza kama nafika miaka kama 13 hivi ya kutotembea kwangu, lakini haikuwahi kunizuia ulemavu wangu kwenye kufanya vitu mbalimbali, na namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia harakati mbalimbali, kupitia support za watu mbalimbali nimeweza kufika hapa nilipofika. Japokuwa sijafika, bado sijafika, lakini nilipotoka na nilipo ni tofauti.
Licha ya watu wenye ulemavu kukutana na changamoto nyingi ikiwemo kudharauliwa, Adili anasema wazazi wake walimwaminisha kujiamini ya kwamba anaweza.
Changamoto nyingi sana kutokana na mtu mwenye ulemavu, mara nyingi sana akikaa na watu katika kundi la watu ambao hawako na ulemavu, kuna kutokea changamoto. Mara nyingi huwadhania kwamba ule ni mkosi au lilala, lakini kwangu mimi haikuwahi kunizuia kwa sababu mimi nilikuzishwa toka mdogo. Wazazi wangu waliniaminisha kwamba mbali ya ulemavu ambao uko nao, lakini una haki kama za watu wengine. Kwa hiyo nimekuwa kwa namna hiyo, na mimi pia nilijiaminisha na mpaka hapa nilipofika, hata tokee nani labda niambie kwamba wewe huo ni mkosi na nini, haiwezi kuniaminisha hivyo, kwa sababu tayari mimi nishajiaminisha kwamba hii ni zawadi. Kuna msemo mmoja na huwa napenda sana kuutumia, anasema kwamba ulemavu ni zawadi pekee walionyimwa wengi na kupewa wachache katika vipenzi vyake. Kwa hiyo mimi naamini katika vipenzi vyake, nimo katika vipenzi vyake.
Adili anasema swala la baadhi ya watu wenye ulemavu kuombaomba mitaani ili waweze kupata chochote kitu kutoka kwa jamii, hilo sio jambo sawa. Hivyo amewataka waweze kupambana ili kuweza kujipatia kipato, kwani mtu mwenye ulemavu anaweza kama watu wengine.
Kwanza mimi kitu ambacho nataka kuambia kwamba watu wenye ulemavu wasijione kwamba kuna vitu ni wakaona kwamba hii ni haki yangu. We pambana, utakachokipata ndo haki yako. Sio kwamba uende kwa kuomba au kuna wengine ambao wanapita barabarani na kuomba nini. Sio sawa, ni upambane kwa sababu wewe una nguvu kama wale watu wengine. Utofauti wako ni kwamba wewe hutembei na wengine, lakini umepewa akili na uwezo wa kuweza kufanya makubwa. Na kuna watu, kuna mifano tofauti. Kuna watu hawatembei lakini wameweza kufika mbali, na kuna watu wanatembea lakini hawajafika mbali. Sasa ulemavu wako sio kikwazo cha mafanikio yako.
Katika harakati za kila siku za upambanaji kwenye maisha, Adili amewahi kuwania tuzo mbalimbali ndani na nje ya nchi ikiwemo Kenya, Zambia na mpaka hivi sasa ana tuzo 4. Kwa mwaka wa 2024, Adili anasema umekuwa mwaka mzuri kwake, kwani alibahatika kukutana na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na akamkabidhi tuzo yake, na pia alifanikiwa kutumbuiza kwa kusoma mashairi mbele ya Rais Dr. Mwinyi siku ya vijana duniani. Salmin Omar Masud ni makamu mwenyekiti wa taasisi ya Zanzibar Initiative ambayo imejikita katika kuwawezesha watu wenye ulemavu katika nyanja mbalimbali yenye maskani yake Michenzani Zanzibar. Anasema Adili walikiona kipaji chake hapo awali, ndipo akavutiwa kufanya naye kazi kwenye taasisi hiyo akiwa kama afisa tehama.
Sisi tulimuona hapo nyuma Adil, tumemuona kipaji chake, tumeuona uwezo wake, tukaona ipo haja ya kumshika mkono kwenda naye katika hii safari ili atimize malengo yake.
Of course na yeye ana malengo makubwa na tayari tulishakaa before kufanya naye kazi, tulikaa akatuambia bwana, mimi na hili na lile na malengo haya na haya, na actually tunamuona ule uwajibikaji wake na ule ushiriki wake katika mambo tofauti tofauti katika jamii. Tukaona ipo haja ya kumuunga mkono, lakini kwenda naye katika hii safari ya mafanikio.
Salmini anasema wazazi wenye watoto wenye ulemavu hawapaswi kuwaficha ndani, kwani mtu mwenye ulemavu sio ya kwamba hawezi kufanya chochote kwenye jamii, la hasha, bali kuwa na ulemavu ni fursa.
Kwanza wajue kama ulemavu sio kutokuweza, lakini pia ulemavu pia ni fursa. Kwa hiyo wasiwaeke ndani watoto wenye ulemavu. Watoto wenye ulemavu wana haki kama watu wengine, lakini pia wajue kama kupata mtoto mwenye ulemavu sio mkosi. Ile ni mipango ya Mungu, na sisi tuna kauli mbiu yetu ambayo tunapenda kuisema, sisi sote ni walemavu watarajiwa. Kwa hiyo inawezekana ukaona umepata mtoto mwenye ulemavu ni mkosi, wewe kesho ukiingia katika umepita barabarani, umepata accident, umekuwa mlemavu, wewe utajichukuliaje nafsi yako kwa wewe ni mkosi au ni Mungu ndo amepanga wewe ukute mtihani ule kama ni majaribio. Kwa hiyo jamii inapaswa kuelewa na kuchukua positive kwa watu wenye ulemavu kwamba na wao wanaweza katika mambo tofauti tofauti ya kimaendeleo.